Wachunguzi wa mataifa ya Umoja wa Mataifa wanapendekeza kwamba maafisa wa juu wa jeshi la Myanmar na baadhi ya makamanda wao wachunguzwe na kufunguliwa mashtaka kwa mauaji ya halaiki ya Waislamu wa Kirohingya. Wachunguzi hao wa tume maalum ya Umoja wa Mataifa walitoa ripoti yao jana na kueleza kwamba viongozi wa kijeshi wa Myanmar walikuwa na dhamira ya kutekeleza mauaji ya halaiki na ubakaji ili kuangamiza watu wa kabila hilo katika jimbo la Rakhine. Christopher Sidoti, mmoja kati ya wapelelezi wa tume iliyochunguza mzozo wa wakimbizi wa Myanmar, anasema mkuu wa majeshi jenerali mwandamizi Min Aung Hlaing na majenerali watano walikuwa na udhibiti kamili na kwamba ni lazima wachukuliwe hatua.
The mission has concluded that criminal investigation and
Ujumbe umefikia uamuzi kwamba uchunguzi wa uhalifu na mashtaka yanahitajika dhidi ya majenerali wakuu kuhusika na uhalifu chini ya sheria za kimataifa kuhusu mauaji dhidi ya binadamu na uhalifu wa vita.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa unatoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwasilisha mashtaka mbele ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC mjini The Hague. Aung San Suu Kyi anakosolewa pia kwa kutotumia mamlaka yake kama mkuu wa serikali na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel kuzuia mzozo huo. Karibu wa Rohingya 700,000 walikimbia na wanaishi katika kambi mbalimbali nchini Bangladesh.